Haujawahi kufikiria labda siku moja na wewe kuanzisha michezo ambayo tunaona rafiki zako ambao ucheza nao Mtibwa sasa hivi wapo katika klabu zingine, lakini wanaanzisha michezo fulani ama bonanza kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Tutamani labda kusikia kwako, haujawahi kufikiria hilo? Kwa sababu sasa hivi una marafiki kutoka South Africa, aidha ukianzisha tu kitu unaweza ukaleta marafiki zako wachezaji kutoka South Africa tukaona hapa Tanzania.
Kwa kiukweli mimi nafurahi kwanza kuona wenzangu wanafanya hicho kitu na jamii inakipokea kwa uzuri na kwa ukubwa, na natamani siku moja nije nifanye kingine zaidi ya hicho, kwa sababu tayari wenzangu wamesha plani hilo na jamii imelipokea vizuri na imekuwa ni kitu ambacho ni cha mwendelezo kwa jamii. Hivyo natamani siku moja na mimi nije ni plani kufanya kitu kingine, kwa sababu tayari wenzangu wameshafanya hicho kitu.
Yeah.
Sasa na mimi nafikiria kesho nitakuja kufanya nini kwenye jamii.
Sawa, Baraka, tumekuona umesema wewe mwenyewe kwa kumbukumbu yako hapo kwamba KMC pengine ndo mahala ambako kuna alama kubwa kwa sababu ndo kumekutoa hapa ukatoka na ukaenda nje ya mipaka ya taifa la Tanzania, na hapa tunazungumzia Chippa United ambako ndio hasa unacheza mpaka muda huu ambao tunazungumza. Nakumbuka wakati ukiwa na KMC uliwahi kuzungumza na moja kati ya vitu ambavyo ulikusema ni kwamba wewe na Feisal pia ni watu ambao mna ushikaji kwa namna moja ama nyingine. Swali langu kubwa ni kwamba hapa nyuma tulimuona Feisal alikuwa anapitia kwenye saga kubwa sana kama mchezaji kwenye karia yake. Wakati akiwa anapitia kipindi kile kigumu cha swala lake na klabu ya Young Africans kabla hajaenda Azam FC, pengine ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao mlikuwa mnazungumza, na kama mlikuwa mnazungumza, mlikuwa mnazungumza nini na kipi hasa ambacho pengine ulikuwa unamshauri?
Na mimi na Fei ni kweli ni watu wa karibu kwa maana ya urafiki na hivyo, kwa sababu tukiwa tunacheza timu ya taifa ya vijana ya chini ya miaka 23, mimi ndo tulipoanza kukutana na Feisal Salum. Ni mtu alikuwa karibu sana kwangu mimi, tulikuwa tukaa tunashauriana, tunataniana hivyo. Kwa hiyo hata ilivyotokea hiyo kitu nikawa nikipata kuongea naye, na kwanza ilikuwa nilisita kwanza kumtafuta kwa sababu nilikuwa naona niko kwenye mitandao. Ila baadaye nikuja nikamtafuta, tukaongea, akaniambia ni kweli hivi na hivi, nikamwambia sawa, kwa sababu ni maamuzi ambayo unachukua wewe na unajua nini unachokifanya.
Okay.
Wewe ni mtu mzima na kuna watu wanaokuzunguka, wanaokusimamia, wanajua nini unachokifanya. Hivyo tu kuwa makini, kwa sababu hizo nani ulizoingia zinaweza zikawa ni nzuri kwa maisha yako au zikawa mbaya kwa maisha yako. Akaniambia usijali, Mungu atajalia kila kitu kitakuwa sawa. Nikamwambia mimi nakuombea heri, mambo yako yaende sawa. Akaniambia basi sawa sawa. Nikamwambia okay.